Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Yes, mtazamaji wa Majanta Online TV, endelea kufuatilia, lakini pia hakikisha una subscribe, una share, una like na kucomment. Bado nimesalia katika eneo hili la Lisaboni katika tawi la Wekundu wa Msimbazi Simba, kama vile ambavyo unaona upande wangu wa kulia ni afisa habari wa tawi hili, lakini upande wangu wa kushoto ni mwenyekiti wa tawi hili la Simba Sports Club Lisaboni Songea Ruvuma Tanzania. Kubwa ni kuzungumzia pia kuhusiana na maendeleo ya timu, lakini kwa sasa mimi nijikite zaidi kwenye kuangazia michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambako Simba Sports Club wako kundi C, na kwenye kundi C wakipangwa na Raja Casablanca ya Morocco, lakini pia wakipangwa na Vipers ya kule nchini Uganda na Horoya ya kule nchini Guinea. Sasa nazungumza na mwenyekiti pia kuhusiana na namna ambavyo kundi lilivyo, lakini pia yeye anaitazamaje. Mwenyekiti, karibu sana.
Asante sana.
Tuanzie hapo kwa kulitazama kundi hili, kundi C ambalo Simba Sports Club wameweza kupangwa nalo katika ligi ya mabingwa barani Afrika.
Nashukuru sana mwandishi. Mwaka huu tumepata bahati sana. Tumeenda kucheza timu ambazo hatujawahi kucheza nao kwenye ligi ya mabingwa. Tuna Raja Casablanca Morocco, tutaenda Morocco. Tutaenda Guinea kucheza na Horoya. Tutaenda Uganda kucheza na Vipers. Katika kundi letu, kundi C, Simba tutakuwa mshindi wa kwanza kwenye kundi letu kwa sababu Raja Casablanca atatuachia pointi 3 kwa Mkapa. Alafu Horoya watatuachia pointi 3 kwa Mkapa. Vipers watatupa pointi 6 kutoka kwa Mkapa na kwao kule tutapata pointi 6. Kwa hiyo Simba itaongoza kundi ikiwa na pointi 13, 14 au 15. Kwa hiyo katika kundi hili Simba atakuwa juu, alafu wengine watafuatia chini.
Kwenye timu hizi, timu ipi ambayo wewe kidogo inakupa ukakasi hata namna ambavyo mnavyoenda kuivaa basi mnatakiwa pia kufanya maandalizi makubwa zaidi?
Ukicheza na Waarabu lazima kidogo ujiandae, ujiandae japo wao wana ile sera kwamba wakija ugenini wao wanatafuta sare. Sasa wakiwa wana mentality ya kutafuta sare, sisi ndio tunatafuta ushindi. Kwa hiyo watatuachia pointi 3 huku, ila kwao kidogo itakuwa kazi, ila tutajitahidi, na kwa sababu tuna kikosi kizuri na hasa kwenye ligi ya mabingwa kidogo Simba iko vizuri sana, tunaweza kupambana angalau tukipata sare sio mbaya.
Kwenye kikosi hiki cha Simba ambacho tunakitazama kila siku ambacho kinashiriki michuano hii ya ligi kuu NBC Tanzania bara, pengine nadhani ni sehemu gani hasa waongeze nguvu zaidi viongozi wa Simba Sports Club ili kuhakikisha mnavyoelekea ligi ya mabingwa barani Afrika basi muweze kugawa dozi kama vile ambavyo wewe unazungumzia kwamba alama tatu karibia kila timu lazima wawaachie?
Bila shaka kwa kikosi kiangalia vizuri tunahitaji kupata forward moja na namba 10 mmoja na at least tupate midfielder ambaye yule ni wanasema box to box midfield, tupate mmoja ili ashirikiane na kina Mzamiru na Kanuti. Kwa hiyo akiongezeka midfield box to box, akiongezeka forward mmoja namba 9, tukimpata namba 10 basi tutaenda kuchukua pointi 9 kwa Mkapa na pointi 3 tutaenda kupata ugenini.
Umeizungumzia Vipers ya Uganda kwamba kule mnaenda kuchukua alama zenu 6, kwamba kwa Mkapa hatoki mtu, alama 3 zinaachwa, lakini pia kule kwa Uganda hivyo hivyo. Kwa nini umeonekana kuidharau sana Vipers?
Pana Vipers sijadharau. Vipers ni timu nzuri, lakini tuliangalia ilivyocheza na Yanga walikuwa vizuri, lakini kwa uzuri wa Simba, sababu Simba ni bora sana kwa ukanda wa Afrika Mashariki, kwa hiyo sisi ni bora kuliko Vipers. Vipers ni wazuri, lakini ukiwafanisha na kina Yanga, si Mtibwa, ndio wako kwenye level yao, lakini kwa level ya Simba Vipers tumewaacha mbali sana. Kwa hiyo ndio maana najua wao wanatufahamu kwa sababu tuko nao karibu hapa. Timu yao taifa wanakija kucheza hapa wanakuwa na wachezaji wengi wa Vipers na huku Simba wachezaji wengi wanakuwa timu ya taifa, kwa hiyo tunafahamiana. Lakini kwa mikakati ya Simba kwenye ligi ya mabingwa inakuwaga ni tofauti kabisa. Kwa hiyo ndio maana sina wasiwasi kabisa, nasema kwamba tunaweza kupata pointi 6 kutoka kwao, na hata Horoya akikaa vizuri, wakikaa vibaya tunaweza kupata pointi 6 nao vile vile.
Sawa, kwa upande wa Simba, hawa wapinzani wenu, watani wenu wa jadi, kombe la shirikisho barani Afrika, Wamepangwa na TP Mazembe ya Kongo, lakini pia US Monastir ya kule nchini Tunis, lakini pia Real de Bamako ya kule nchini Mali. Unavilitazama ili kundi, unadhani wananchi wanatoboa kweli?
Kama kawaida huwa wanachukuaga nafasi ya mwisho, yani wakijitahidi sana wapata pointi 4, lakini watachukua nafasi ya mwisho.
Hizi pointi 4 wanaweza wakazichukua kwa nani sasa hapa?
Watapata sare hapa, baadhi ya kuna watapata sare mbili hapa. Pengine wanaweza kupata pointi 2 kwa sababu nadhani watapata sare mbili. La hao Lille Bamako na hawa nani hawa timu ya Tunisia, Monastir.
Monastir.
Na hiyo timu inaongoza kundi lake kwenye kwa sababu ligi ya Tunisia ina kundi A na B. Kundi B anaongoza huyo. Yule klabu ya Afrikana alicheza naye anashika nafasi ya mwisho kwenye kundi lao. Kwa hiyo sio timu nzuri ile klabu ya Afrikana. Hawa Monastir hawa inaongoza kundi kwenye kundi B. Kwa hiyo ni timu bora sana, ni timu nzuri sana, hasa Tunisia kule saizi ni timu nzuri. Ukiacha kina nani hawa kina Esperance, kina timu za Misri zile Safien, hawa wako vizuri sana. Kwa hiyo wataongoza kundi. Bamako kuna TP Mazembe, kwa sababu TP Mazembe kama kawaida watapata pointi 6 hapa. Watapata pointi 6 kwa Mkapa, watapata pointi 6 Lubumbashi. Kwa hiyo Yanga watapoteza pointi zote 6 kutoka TP Mazembe.
Na ubabe wao wote ule, ndugu yangu, ubabe wa Yanga wote ule, wanaenda kupoteza, wanaenda kushika nafasi ya mwisho kwenye kundi lao.
Ya ile ilikuwa fuku tu, wamewatoa wale wa klabu Afrikana ambayo timu yenyewe hata saizi kwanza imezuiliwa kusajili, hamna mchezaji anayotaka kwenda kule, kwa hiyo timu yenyewe ishakata tamaa. Alafu ilikuwa fluke, walifluke tu, lakini sio kwamba ni timu nzuri, wanaweza kufanya maajabu kwenye kombe la shirikisho.
Sawa, mimi nikupe nafasi ya kuzungumza na mashabiki wa Simba Sports Club kwa upande wa Songea, lakini pia nchi nzima, kuhusiana na namna ambavyo unaliona kundi lenu kuelekea katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Mimi na wasihi sana washabiki wa Simba wawe na uvumilivu, wawe na utulivu. Timu yetu bado ni nzuri. Kuna mambo ya hapa na pale yanaendelea, lakini kutoa sare, muda mwingine kufungwa ni moja ya mchezo. Timu kubwa zinafungwa. Argentina imefungwa mechi ya kwanza, lakini imekuwa bingwa. Kwa hiyo tunaweza tukafungwa kwenye ligi mechi za mwanzo, lakini mwisho wa siku tukachanga karata zetu vizuri tukawa mabingwa. Kwa hiyo wanachama wa Simba, wapenzi wa Simba, washabiki wa Simba, tuwe na uvumilivu, tuisapoti timu yetu kokote inapoenda, tuatie nguvu wachezaji wetu, tuwape moyo pamoja na viongozi ili timu yetu ifanye vizuri. Bila shaka tutachukua ubingwa wa ligi kuu NBC, bila shaka tutafanya vizuri kwenye kombe la mabingwa. Kombe la Mapinduzi tutaenda kufanya mazoezi. Tutaenda kufanya mazoezi.
Nasikia lina gundu sana lile.
Lile kombe sio zuri. Sisi tumeprove mwaka jana, kwa hiyo tutawaachia, tutaenda kufanya mazoezi, tutapeleka watu ambao hawachezi kwa ajili ya kupata match fitness, lakini mwisho wa siku Sisi saizi hatulitaki.
Nyinyi hamlitaki kabisa.
Sisi wakina chama wote watapumzika, tutapeleka kikosi cha pili, wataenda kufanya mazoezi, mwisho wa siku tujipange kwa ajili ya klabu bingwa.
Bana, mimi nikushukuru sana na niseme kila la heri.
Nashukuru sana. Asante sana, karibuni sana Lisaboni.
Asante sana. Ni moja kati ya matawi ambayo yanapatikana Songea mjini, Ruvuma, Tanzania, Lisaboni, tawi la Simba Sports Club. Mimi nimekamilisha hivyo mazungumzo yangu na mwenyekiti kuhusiana na namna ambavyo tumeweza kuangazia pia upande wa Simba Sports Club walivyoweza kupangwa katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hii ni Majanta Online TV, lakini pia niko na director Feru ambaye yeye amehakikisha mchongo mzima, lakini pia tunaweza kupata video zenye quality nzuri, lakini pia kuhakikisha kila kitu kiweze kwenda sawa kabisa. Unaweza kumfuata katika kurasa za mitandao mbalimbali za kijamii, ukaandika Director Feru na itakuwa vizuri kabisa. Kikubwa tu hakikisha una subscribe, una share, una like na una comment.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.